Somo Mungu alilotupa lina kichwa kinachosema namna misingi ya waliokutangulia. Niliwapa wenzangu wanisaidie kuwa wanaandika ubaoni. Yes, hiyo ndo kichwa cha somo, namna misingi ya waliokutangulia inavyoweza kuharibu hatima yako. Namna misingi ya waliokutangulia inavyoweza kuharibu hatima yako. Namna misingi ya waliokutangulia inavyoweza kuharibu hatima yako. Na tunapoweka utangulizi siku ya leo, nataka tusome kwenye kitabu cha Waamuzi, Waamuzi sura ya 6 mstari wa 11 mpaka wa 16, alafu tutasoma Zaburi ya 11 na ule mstari wa 3. Nitaanza kusoma kitabu cha Waamuzi sura ya 6 na ule mstari wa 11 mpaka wa 16. Anasema, malaika wa Bwana akaenda akaketi chini ya mwaroni uliokuwa katika Ofra, uliokuwa mali yake Yoashi Mwabiezeri, na mwanae Gideon alikuwa akipepeta ngano ndani ya shinikizo ili kuificha machoni pa Wamidian. Malaika wa Bwana akamtokea akamwambia, Bwana yu pamoja nawe, e shujaa. Gideon akamwambia, e Bwana wangu, ikiwa Bwana yupo pamoja nasi, mbona mambo haya yote yametupata? Yako wapi matendo yake ya ajabu waliotuhadithia baba zetu wakisema, je, siye Bwana aliyetuleta huku kutoka Misri? Ila sasa ametutupa, naye ametutia katika mikono ya Midian. Bwana akamtazama akasema, enenda kwa uwezo wako huu ukawaokoe Israeli na mkono wa Midian. Je, si mimi naye kutuma? Akamwambia, e Bwana, nitawaokoa Israeli kwa jinsi gani? Tazama, jamaa zangu ndio walio maskini sana katika Manase, na mimi ndimi niliye mdogo katika nyumba ya baba yangu. Bwana akamwambia, hakika nitakuwa pamoja nawe, nawe utawapiga wa Midian kama mtu mmoja. Zaburi ya 11 na ule mstari wa 3. Zaburi ya 11 na ule mstari wa 3 anasema, kama misingi ikiharibika. Kama tunaweza tukasoma wote ubaoni pale, tusome kwa sauti kubwa, twende. Kama misingi ikiharibiwa, mtu wa haki atafanya nini? Soma vizuri zaidi ya hapo kwa sauti. Kama misingi ikiharibiwa, mtu wa haki atafanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Ninatamani unisikilize wiki hii, na Mungu ametupa somo hili, na wakati Mungu ananipa somo hili aliniambia, waambie watakapokuwa wanakusikiliza wasiangalie umati wa watu ulioko, kwa sababu Mungu anataka kusema na mtu mmoja, mtu mmoja. Kwa hiyo aliniambia utakapokuwa unasema, waeleze nataka kusema kama nasema na mtu mmoja. Kwa unaponisikiliza, sikiliza kama vile uko peke yako na Mungu, alafu mnazungumza naye, kwa sababu si ujumbe wa kila mtu, ni ujumbe wa mtu mmoja. Na utakapokuwa unanisikiliza pia, usizuie kile Mungu anachotaka kufanya. Usizuie kile Mungu anataka kufanya. Na kuna wengine kadiri nitakavyokuwa naendelea kusema, nguvu za Mungu zitashuka juu yao. Zikishuka juu yako usizuie, Kwa sababu tumesema mwaka huu ni mwaka wa provision. Na Mungu anapotaka kuprovide anakuja na nguvu kwa ajili ya kuwapa watu wake. Kwa hiyo unaponisikiliza, jiachilie kwa Bwana, mwambie Mungu, wiki hii chochote unachotaka kufanya, niko tayari. Niko tayari. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ningeweza kusema vitu vingi, lakini wakati Mungu ananipa somo hili, alinipa kwa mtiririko ambao utakusaidia uweze kuelewa. Na mimi ni mwalimu, kazi yangu ni kukufundisha, kuhakikisha kwamba umedaka na umeelewa kile ambacho Mungu amekikusudia. Kwa hiyo tunapoweka utangulizi, nataka niweke utangulizi kwa kusema mambo matatu. Mambo matatu. A, D, 3. Amen. Oui, bon. Merci beaucoup, merci beaucoup. Merci beaucoup. Jambo la kwanza andika, jambo la kwanza. Jambo la kwanza andika, kila mwanadamu. Niwekee ile niliweka, niliandika hizo point. Yes, ile pale. Ukiona Kiswahili changu kinakuchanganya, soma pale ubaoni alafu andika. Jambo la kwanza, kila mwanadamu aliyeko juu ya uso wa nchi ana hatima njema juu ya maisha yake. Kila mwanadamu aliyeko juu ya uso wa nchi ana hatima njema juu ya maisha yake. Kila mwanadamu aliyeko juu ya uso wa nchi, maadamu bado anapumua, maadamu bado anaishi, maadamu bado anatembea, maadamu Mungu bado amempa uhai, huyo mwanadamu ana hatima njema juu ya maisha yake. Na wewe unayenisikiliza asubuhi ya leo uliyeko hapa, haijalishi mahali unakopita, haijalishi unapitia nini, haijalishi changamoto yako, Mungu amenituma kukuambia unayo hatima njema. Unayo hatima njema. Rafiki yangu mmoja wa Kongo aliwahi kutamka haya maneno, sijui maana yake, lakini alisema ma destinée m'oblige, I don't know. Niliwahi kusikia anasema kitu cha namna hiyo. Mgeukie jirani yako, mwambie una hatima njema. Mwambie kwa sauti, unayo hatima njema juu ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa mtu wa hii, mimi ni huwa nazunguka, naweza nikatembea mpaka kule, kwa make sure you are here. Mtu wa hii huwa anazurura zurura, kwa hakikisha una hii, huwa anazunguka zunguka, hakikisha unanifuata fuata, eh? Yes. Amen. Oui bonsoir. Oui bonjour. Kwa hiyo nataka ufahamu kila mwanadamu anayo hatima njema. No matter where you are passing through, haijalishi mahali unakopita, haijalishi umezaliwa familia ya namna gani, haijalishi umezaliwa nchi ya namna gani, unayo hatima njema. Na ninapozungumza juu ya neno hatima, kwa lugha ya Kiingereza tungesema destination. Destination, mahali ambapo Mungu amekusudia kwamba utazaliwa, utasoma, utapata kazi, lakini destination yako, mahali nilipokukusudia wewe kufika ni kwenye level fulani. Hakuna kinachoweza kuzuia kile ambacho nimesema juu ya maisha yako. Na Tumesoma habari za Gideon, na asubuhi ya leo nitakuwa naweka utangulizi, lakini unahitaji kunisikiliza. Tumesoma habari za Gideon, na wengi wanaposoma habari za Gideon huwa wanasoma kwenye kitabu cha Waamuzi 6 mstari wa 11 na wa 16, wanaishia hapo. Lakini leo nataka tusome Waamuzi 6 mstari wa kwanza mpaka wa 8. Kama unielewe unanyosha mkono ili nijaribu kutafuta msaada unielewe. Kama unanielewa punga mkono namna hii. Amen. Tuwekee Waamuzi 6, Waamuzi sura ya 6 mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 8. Sasa nitaomba tunasoma pamoja kwa sauti wote, macho ubaoni. Amen. Aya, twende kwa sauti kubwa. Waisraeli walitenda uovu mbele ya Yawe, naye akawatia, sisikii sauti, katika mikono ya Midian kwa muda wa miaka 7. Wamidiani waliwagandamiza sana Waisraeli mpaka wakajichimbia mashimo na mapango kwenye milima kuwa makimbilio yao. Kila mara Waisraeli walipopanda mbegu katika mashamba, Wamidian, wa Amaleki na watu wengine wa kule upande wa mashariki walikuja kuwashambulia. Kwa sauti, mataifa hayo yaliweka kambi katika nchi, yakawashambulia na kuharibu mazao yote ya nchi, hata kwenye mpaka wa Gaza. Hawakuachia Waisraeli chochote, ikuwe kondoo, ng'ombe au punda. Waadui waliwazoea kuja kwa wingi kama nzige, pamoja na ng'ombe na ngamia wao, na kufanya makao yao katika nchi ya Israeli. Waliharibu nchi ya Israeli kwa vile walikuwa wengi sana wasiohesabika. Mstari wa 6 kwa sauti. Waisraeli wakafanywa kuwa wamaskini sana na Wamidiani, hata wakamulilia Yawe awasaidie. Tusome huu mstari kwa sauti kubwa. Soma kwa sauti kubwa kabisa. 1 2 3 twende. Waisraeli walipomlilia Yawe awaondolee taabu walizopata kwa Wamidiani. Mstari wa 8 wa mwisho, tutasoma kipengele A. Yawe akampeleka nabii, naye akawaambia. Ishia hapo. Sema Yawe akampeleka nabii. Sema kwa sauti kubwa, Yawe akampeleka nabii. Alafu mwambie wewe ni nabii uliyepelekwa na Bwana kwenye taifa la Kongo. Mwambie kwa sauti, wewe ni nabii uliyepelekwa na Yawe kwenye taifa la Kongo. Wako wapi kina Gideon waliotumwa kwenye taifa la Kongo? Wangemshangilia Yesu kwa makofi mazuri. Sasa unisikilize. Nimekuambia kila mwanadamu aliyezaliwa kwenye uso wa nchi anayo hatima njema. Na nataka tumwangalie leo Gideon. Amezaliwa kwenye nchi ambayo ilikuwa inapita kwenye mateso na taabu. Na kwa nyakati tulizoko hatuwezi kuitofautisha na nchi ya kwetu ya Kongo, mateso ambayo tunayapitia. Na hawa wana wa Israeli walikuwa wanapita kwenye mateso. Maandiko yanasema mkono wa Midian ulikuwa na nguvu sana juu yao, kiasi ambacho walipopanda mashamba wa Midian walikuja wakaharibu. Waliokuwa na ng'ombe wa Midian walikuja wakaharibu, wakawaacha na umaskini mkubwa, wakawaacha na mateso makubwa.
amewabariki, Mungu ana mpango na maisha yao, ila hawa wa Midian walikuja wakaharibu kila kitu. Wana wa Israeli wakawa wa maskini sana. Sasa Biblia naisoma inaniambia hawa wana wa Israeli as a nation, kama taifa, waliamua kwenda kumlilia Yawe na kumwambia tumechoka na hii hali. Na ndio maana watu wa Kongo, usizalau muda ambao tunakaa kwenye madhabahu kuombea nchi. Mungu anasikia. Mungu anasikia. Na hawa wana wa Israeli walichoka, mahali walipokimbilia ni kwa Yawe. Walipoenda kwa Yawe walilia, wakaomba, Mungu tumechoka, we are so tired. Maandiko yanasema walipoomba, Mungu akamtuma nabii. Nabii aliyetumwa ni Gideon. Kwa hiyo Gideon alikuwa na hatima ya kuwa msaada kwenye taifa la Israeli. Unaweza kaiandika hiyo kama unaweza kaiandika. Andika, Gideon alikuwa na hatima ya kuwa msaada kwenye taifa la Israeli. Andika hiyo, nitakagua notes kwa hakikisha unaandika. Gideon alikuwa na hatima ya kuwa msaada kwenye taifa la Israeli. Na nataka ufahamu hapa, kuna watu ambao hatujazaliwa kwa bahati mbaya. Kuna watu ambao vita zetu zilianza tangu tumboni mwa mama zetu. Adui alitamani akumalize hata kabla hujazaliwa. Ile kwamba umezaliwa, umekutana na vita za kila aina, lakini kwa ajili ya hatima uliyoibeba Mungu amekutetea. Alikutetea ukiwa tumboni kwa mama yako, amepigana vita yote. Wako ambao nilisikia ushuhuda wa pasteri hapa ya kwamba kuna wakati aliwekwa kwenye kontena akaona watu wakifa, lakini yeye akatoka salama. Sio kwa sababu ni mzuri kuliko wao, no. Mungu alikuwa na hatima na maisha yake. Alikuwa na hatima juu ya hili taifa la Kongo, na ndio maana alilazimika kumtetea vita zote. Na kuna watu tuko hapa, Mungu amekutetea, amekupigania, amekuvusha milima na mabonde, amekutetea kila vita. Saa ingine sio kwa sababu unaomba sana kuliko wengine, no, ila ni kwa sababu ya hatima uliyoibeba, hatima iliyoko juu ya maisha yako. Na kuna wengine hatima ya taifa la Kongo iko juu ya maisha yako. Gideon amezaliwa, Mungu amemtetea, amempigania, akazaliwa. Anamwambia Gideon, nataka uende ukawe msaada kwenye taifa hili. Wako watu wanalia, umebeba hatima, umebeba majibu kwa ajili yao. Wako watu wanaonewa, umebeba majibu kwa ajili yao. Wako watu hawana chakula, umebeba majibu kwa ajili yao. Na kuna watu tuko hapa, umebeba majibu ya taifa la Kongo, umebeba majibu ya maisha ya watu, maswali ya maisha ya watu, majibu Mungu ameweka kwenye maisha yako. Kwa sababu hiyo usijidharau. Mwambie jirani yako usijidharau. Saidia kumtikisa kabisa, mwambie usijidharau. Alafu mgeukie uliyekaa naye, mwambie jirani, ambia jirani yako. Ambia jirani yako, ambia jirani. Ambia jirani yako, ambia jirani, chukua namba yangu ya simu mapema. Mwambie chukua namba yangu ya simu bure kabisa. Saa inakuja baada ya mfungo huu, hatima yako inabadilishwa kwa jina la Yesu.
Waliokudharau watakusalimia kwa heshima. Walioona ufai wataiona heshima ya Bwana juu ya maisha yako. Wako wapi wenye hatima hapa? Wangesema amen. Ambia jirani yako tuheshimiane. Ambia jirani wa kulia na wa kushoto, ambia tuheshimiane. Mwambie ujui kesho nitakuwa nani. Tikisa kabisa, ambia ujui kesho nitakuwa nani. Wangapi wana hatima hapa? Wangapi wamebeba hatima hapa? Oh, nisaidie, mpe high five jirani yako. Mwambie unayo hatima njema. Waliokudharau watakusalimia kwa heshima. Walioona ufai, oh, Bwana anakutengeneza. Walio na hatima hapa wangesema amen. Haleluya. Haleluya. Wale wazazi tunaelewa. Kuna wakati wazazi tunaweka mpango wa uzazi kwamba nitazaa, nitazala, Nitazala mwaka huu, alafu nitazala tena baada ya miaka A, D, 3, 4, 5. Alafu kwa sababu Mungu anataka Gideon azaliwe, ile A, D. Unasema lakini sikuwa nimepanga. No, hatuzaliwi kwa sababu wazazi wamepanga, tunazaliwa kwa sababu Mungu amepanga. Kwa Gideon alikuwa na hatima, amebeba majibu ya nchi. Sasa ile Waamuzi 6 tumeshaandika, usiandike tena. Waamuzi 6:11 mpaka 15, ili aweze kuaccomplish, ili aweze kufika kule Mungu alikokukusudia, ili aweze kuwa majibu, Mungu aliweka uwezo ndani yake, abilities. Aliweka uwezo ndani yake. Na ndio maana wakati anapepeta ngano, malaika alipomfuata anamwambia Bwana yu pamoja nawe, e shujaa. Maana anamwambia you have something special kwenye maisha yako. Lakini ule uwezo Gideon alikuwa ameuficha. Gideon alikuwa ameuficha, hajui hata yeye kama ana uwezo. Wakati Mungu ananipa neno la kusema na watu wa Kongo, aliniambia kuna kina Gideon wengi sana ambao nimeweka uwezo mkubwa kwenye maisha yao. Nimewapa akili kubwa, uwezo mkubwa wa kibiashara, uwezo mkubwa wa kuongoza, uwezo wa utajiri. Na mtumishi alikuwa anafundisha hapa. Lakini changamoto ambayo inasababisha uwezo wako tusiuone ukikusaidia ni misingi ya familia imekukwamisha. Ambia jirani yako, ambia jirani yako, ambia jirani yako, kila mtu na jirani. Ambia jirani, nikopeshe milioni 20. Ambia jirani, ambia jirani, kila mtu. Ukiona uliyeka naye haambii jirani, tuna mashaka naye. Ambia jirani, nikopeshe milioni 20. What does it mean? Sisi tukikutazama tunaona ule uwezo Mungu aliyoweka ndani yako. Lakini inawezekana cover ya kitabu ikawa haina uhalisia na kilichoko ndani. Nikiwa na maana, kuna watu wengi ambao maisha unayoishi sio maisha yako. Level ya kimaisha ulionayo sio level yako. Dimensions of life, dimensions ya kiuchumi ambazo unatembea nazo sizo Mungu alizokukusudia. Na ndio maana kuna mtu anaweza kaja, nikopeshe milioni 10, hata faranga moja una, ila yeye akikutazama anaona mafaranga mengi, lakini maisha ulionayo hayaendani na hatima Mungu aliyokupa. Na kuna mtu unajua kabisa kwamba wewe sio wa level hiyo, wewe sio wa level hiyo kabisa, financially, economically, na kipawa Mungu alichokupa, hiyo level ulionayo is not your level. Is not your level. Andika jambo la pili, andika jambo la pili, tunakimbizana na time. Andika jambo la pili. Andika jambo la pili. Raba saterebo shaka. Jambo la pili andika. Andika kila hatima alionayo mtu iko pale tumekuwekea. Kila hatima alionayo mtu ina mipaka yake. Limitation. Kila hatima alionayo mtu ina mipaka yake ambayo wakati mwingine ndiyo inayoamua kiwango na ukubwa wa vita kwenye maisha ya watu. Kila hatima alionayo mtu ina limitation, ina limitations. Andika alafu nitakuelezea utanielewa. Kila hatima alionayo mtu ina mipaka yake ambayo wakati mwingine ndiyo inayoamua kiwango na ukubwa wa vita kwenye maisha ya watu. Ili uweze kuelewa neno limitation, naomba mtu mmoja aje hapa. Rafiki yangu njoo, njoo, njoo. Simama hapa, simama hapa. Naomba wote macho ubaoni tutazame. Okay, huyu nilimuona jana anaimba na aliimba vizuri, is it? Kwa kuimba inawezekana ni hatima ya maisha yake. Are we together? But hicho kitu Mungu ameweka kwenye maisha yake, hii hatima alionayo ina mahali inapotakiwa kuanzia na mahali anapotakiwa kufanyaje? Kuishia. Tunaenda sawa? Kwa naposema kila hatima ina limitation yake, maana yake ni umbali ambao unatakiwa kutoka mpaka kufika. Are we together? Kwa hiyo huyu inawezekana leo yuko Bunia, lakini hatima aliyoibeba, kitu alichobeba, inawezekana mipaka yake sio Bunia. Inawezekana limitation yake ni international level. Are we together? Si kama, yani I wish kama ningekuwa na, yani unanielewa vibe ya Kiswahili. Punga mkono kama unanielewa. Okay, watu rudie tena. Huyu ni mwimbaji na ameimba jana na tukabarikiwa sana. Lakini kipawa, hatima aliyobeba ina limitation, ina mipaka ambayo Mungu ameiweka, sio wanadamu, kwamba anatakiwa atoke hapa, ile hatima ina mipaka, anatakiwa aende mpaka umbali huu. Wengine anatakiwa avuke mpaka hapa, aendelee mbele. Ndiyo hatima ya, ndiyo mipaka ya hatima aliyopewa. Lakini walio wengi, misingi ya familia, sema misingi ya waliotutangulia, itakuruhusu utoke hapa, utapiga hatua mbili, piga hatua mbili kwenda mbele, moja, mbili. Ukifika hapo, ile misingi ina block, hutakiwi kupita. Haleluya, haleluya. Punga mkono namna hii. Na haya ndiyo maisha ya watu wengi sana, hasa watu tulioko Kongo. Umewekewa mipaka ambayo sio mipaka ya Mungu. Mungu anajua unatakiwa kwenda this far, unatakiwa kwenda hatima aliyokupa.
Tanzania tunasubiri ulichobeba, Malaysia wanasubiri ulichobeba, Dubai wanasubiri hatima yako, oh, USA wanasubiri hatima yako, lakini misingi ya waliokutangulia imezuia hapa, imezuia hapa. My God, ribasaka. Huu umbali unaotakiwa kwenda ndio unaoamua vita. Na ndio maana my dear, hatufanani, hatima zetu hazifanani, na kwa sababu hiyo vita zetu hazitafanana. Kuna mwingine vita yake ni level ya kijiko cha uji, mwingine vita yako ni level ya kitaifa. Kuna watu watakuchukia saa ingine hata hujawakosea. Kuna watu watakusema saa ingine hauna makosa. Ni kwa sababu ya limitations ya hatima uliyoibeba. Wala usiumie ulichobeba ndani yako. My God, listen, listen. Kuna mwingine alichobeba yeye hata hatakiwi kutembelea kwenye carpet, anatakiwa tu apige hatua moja kwenda hapo ambapo hapana carpet. Alafu okay, mwingine njoo, mwingine njoo, come, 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 come. Come here, come here. Come here. Learn, learn, please, learn. Okay. Mwingine ndo huyu anatakiwa yeye atembee kwenye carpet alafu aende umbali mrefu. Ni watu wawili. Adui hatakuwa na shida na huyu, ana shida na check kwanza mahali anakotembea, angalia umbali anakoenda. Adui atamuinda huyu, misingi na maroho ya familia itamshambulia sana huyu. Na kama usipoelewa, unaweza ukatembea na swali, why me? Kwa nini mimi tu? Kwa nini watu wananichukia? Kwa nini watu wananidharau? Kwa nini watu wananisema? Kwa nini watu hawanikaribishi? Kwa nini hawaongei na mimi kama huyu? Oh, niko hapa, Bwana amenituma kwenye taifa hili la Kongo kukueleza ya kwamba oh, mahali Mungu anakokupeleka ndiko panapoamua vita ulionayo. Ukiona vita yako ni kubwa, na hatima yako ni kubwa, na hatima yako ni kinaga. Hiyo umeelewa? Mwambie jirani, hatima yako ni kinaga ubaga. Alafu mfanyie kabisa kinaga ubaga. Mwambie hatima yako ni kinaga ubaga. Na kuanzia leo usiumie huyu akiwahi kupata kazi. Usiumie huyu kila mtu akimsifia. Inawezekana wewe ni huyu. Usiumie huyu akitangulia. Mahali anakoenda na mahali unakoenda hapafanani kwa jina la Yesu. Hapafanani. Wako hapa wanaonielewa hapa? Nasema hapafanani. Haya ya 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 ya. Kuna wengine hatima zao ni kwa ajili ya ndugu zao tu. Wewe hatima yako ni nchi ya Kongo, hatima yako ni Afrika nzima, na vita yako lazima itakuwa kubwa. Lakini Bwana amenituma Kongo kukueleza, mbeba maono huwa hafi mpaka hatima yake imetimia. Oh, wakuseme wanavyokusema, hautakufa kwa jina la Yesu. Wako hapa wanaonielewa hapa? Oh, waloge wanavyologa, hatima yako iko pale pale. Sema amina kama unanielewa. Ribo shandarabasiki. Oh my God. Mnaweza mkarudi, mnaweza mkarudi. Angalia Yeremia. Yeremia 1 mstari wa 4 na wa 5. Yeremia 1 mstari wa 4 na wa 5. Tuweke pale ubaoni haraka. I feel the anointing. My God. Tusome kwa sauti kubwa, twende. Soma kwa sauti kama unaenda mbali. Hallelujah. 1 2, tusome kwa sauti, twende. Neno la Yawe lilinifikia kusema hivi. Mstari wa 5.
Mbele ya kutengeneza katika tumbo la mama yako, mimi nalikujua. Mbele hujatoka katika tumbo, nalikuweka kwa kazi. Mimi nilikuchagua kuwa nabii. Kuwa nabii wa mataifa. Listen. Kuwa nabii ni hatima. Nabii wa mataifa limitation. Mmenisikia nilichosema? Ngoja nirudie. Kila mtu anaweza kawa nabii, but mipaka. I don't know kama mnaelewa, ningetamani nizungumze Kikongo. Kila mtu anaweza kawa mfanyabiashara, but mipaka. Kifaransa tunasemaje hiyo? Mipaka, limitation. Are we together? Yeremia is a prophet. Maprofeti mjini wako wengi, ila yeye anaambiwa level yako ni international level. International level. Maana yake change your mentality. Change the way you see. Badilisha unavyoona. Wakati mwingine anaona Bunia. Yeremia, we nimekupa mataifa. Usiwaze kama mtu anaiwaza Bunia. No. Usiwaze kama mtu anayewaza mitaa ya Kongo sijui. Waza international level. Ndio limitation niliyokupa. Sasa angalia mstari wa 8, Yeremia 1:8. Tuweke pale tusome, andika alafu tusome ubaoni. Yeremia 1:8. Okay, 1 2 3, twende kwa sauti kubwa. Wewe usiwaogope watu hao, niko pamoja nawe kwa kukulinda. Ni ujumbe. Rudia tena kwa sauti. Oh, okay, listen, listen. Hajasema musi, anasema wewe. Kwa nini wewe? You are a prophet to the nations. Wewe ni mfanyabiashara, sio wa Bunia. Na mtumishi, kitu ulisema na mimi Mungu alinisemesha. Kuna matajiri Mungu anawainua kwenye kanisa hili, atawafungulia mipaka ya kimataifa kwa jina la Yesu. Na niliona wakienda Dubai wakichukua mizigo. Niliona wakipanda ndege za kimataifa, kwa sababu limitation zinakuachia kwa jina la Yesu. Wako wapo wanaosema ninaachiliwa hapa? Sema amen. Sasa Mungu anasema, turudie tena pale kusoma. Soma kama unajiambia wewe. 1 2 3, twende. Bado bado, ongeza sauti, ongeza sauti, twende. Wewe usiogope watu hao, niko pamoja nawe kwa kukulinda. Ni ujumbe. Watu wa Kongo, haleluya. Ambia watu wawili watatu, usiogope tena. Ambia kwa sauti, usiogope tena, usiogope tena. Haya, ya, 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 ya. Haijalishi nchi inapita wapi, neno Bwana amenituma kwa ajili ya Kongo. Usiogope. Sema tena, usiogope. Haya, ya, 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 ya. Usiogope kwa ajili ya wachawi, wataloga usiku, kesho unaendelea. Oh, watakuchawia usiku, hatima yako iko pale pale. Oh, sema amina kama unanielewa. Wanakufanyia uchawi usiku wako uchi, wanashangaa asubuhi ukiamka, kuna yule aliyenipenda si kwa ajili ya mali, alinipenda wala hakujali udhaifu.
Kanionyesha upendo ambao sijaona kwawe. Huyu halali. Wanasema hivi, huyu anajipendekeza kwa huyo Yawe. Anajipendekeza sana. Ukiamka asubuhi, sikumtafuta ni yeye. Ndio maana ameleta watumishi kutoka Goma, amewaleta kutoka Tanzania. Anakutafuta Yeremia, ana haja na wewe, ana kazi. Haya. Ambia watu wawili usiogope. Ambia watu wawili usiogope tena. Usiogope. Haya. Wako wapo wanaosema sitaogopa tena. Sitaogopa. Fear not. Fear not. Fear not. My God. Tumishi, nilisoma mistari kwenye Biblia nikaona vitu vya ajabu sana. Mungu aliniambia Kongo ina hatima njema sana. Mataifa yote yana hatima, ila Kongo ina hatima njema sana. Tuwekee Isaya tusome pale. I want to prophesy. Hallelujah. Tuwekee Isaya, tuwekee Isaya. Isaya ule mstari niliandika pale nikuonyeshe kitu Mungu alinionyesha. My God. Inawezekana hujawahi kusoma hii mistari. Isaya 19:23 mpaka 25. Isaya 19:23 mpaka 25. Wote macho ubaoni. Macho ubaoni, tutasoma kwa nguvu na kwa sauti. Amen. Mungu amesema Kongo tusiogope. Moja, mbili, twende. Soma kwa sauti kubwa, twende. Wakati huo kutakuwa barabara kubwa kutoka nchi ya Misri mpaka nchi ya Asuria. Waasuria watawatembelea wa Misri, na Wamisri watawatembelea Waasuria, na wote watamwabudu Mungu pamoja. Kwa sauti. Wakati huo Israeli itahesabiwa pamoja na Misri na Asuria. Mataifa haya matatu yatakuwa baraka kwa dunia yote. Mataifa mangapi? Mstari wa 25, kwa sauti kubwa twende. Yawe wa majeshi atawabariki na kusema, wabarikiwe Misri watu wangu. Weka pozi hapo. Ukiona neno Misri ni Afrika. Kongo ni Afrika, sio Afrika? Nauliza tena, Kongo ni Afrika, sio Afrika? Okay, turudie tena kusoma kwa sauti kubwa, twende. Yawe wa majeshi atawabarikia na kusema, wabarikiwe wa Misri watu wangu, vile vile na Waasuria ambao ni kitambulisho cha kazi yangu, na Waisraeli waliokuwa urithi wangu. Listen, taifa litakalokuwa la kwanza au bara litakalokuwa la kwanza ni Afrika. Na ndio maana anasema wabarikiwe wa Misri watu wangu. Na tukija Afrika tuna mataifa mbalimbali na kila taifa lina hatima yake. Na nimekuambia kulingana na limitation ya hatima alionayo mtu ndiyo inayoamua aina na kiwango cha nini, cha vita. Mataifa mengi ya Afrika yamepita kwenye vita, but Congo, I don't know kama nazungumza na watu.
Okay, lazima utafute why Kongo, why Kongo? Madini yako hapa, baraka za kila aina ziko Kongo. Na kama Afrika itakuwa ya kwanza, maana yake kuna mataifa Mungu atayainua ambayo yatairisha dunia, yatakuwa baraka kwa dunia. Na ndio maana adui anainua vita kwenye taifa, kwenye mataifa ya Afrika. Nisitaje taifa la mtu, kwenye mataifa ya Afrika. Moja ya kitu ambacho wa Afrika tunahitaji ni mental liberation, ukombozi wa kifikra. No matter the challenge, Mungu anatuwazia mema. No matter the challenge, kushinda ni lazima. No matter the challenge, kuwa baraka kwenye dunia ni lazima. Na wakati nilipokuwa nakuja Kongo, Mungu aliniambia nenda kalitangazie taifa la Kongo, nitalirudia kwa nguvu kubwa sana na kwa utukufu mwingi. Nitajiinulia watu kwenye taifa la Kongo ambao watakuwa baraka ya dunia. Na Mungu aliniambia atainua wafanyabiashara wakubwa Afrika watakaolisha dunia kutokea mataifa ya Kongo. Atainua watumishi wakubwa kutokea taifa la Kongo. Atainua walimu wakubwa kutokea taifa la Kongo. Atainua wachungaji wakubwa kutokea taifa la Kongo. I prophesy in the name of Jesus. Huyo mtu ukawe wewe kwa jina la Yesu. Nasema pokea. Wako hapa wanaopokea hapa. Ukawe wewe kwa jina la Yesu. Oh, haijalishi maneno yaliyosemwa juu ya taifa la Kongo, hayo maneno tumeyafuta. Kongo imebarikiwa. Haijalishi mipaka iliyowekwa kwa watu wa Kongo, hiyo mipaka Yesu anaiondoa. Anainua watu wa kule. Orobo sandarabashata. Anainua watumishi wakubwa hapa. Ori sandarabashata. Oh, anaachilia mafuta yake juu ya wahubiri wakubwa Kongo. Rikatarabasaya. Anainua waimbaji wakubwa kwenye taifa la Kongo. Mipaka haitakuzuia tena. Randere bashandara babusiki. Ninaona watu watatu. Ninaona watu watatu. Wanawake wawili na mwanamume mmoja. Ninaona wakirejeshewa vazi. Vazi la utumishi. Vazi la utumishi. Vazi la utumishi. Na ninaona Mungu akiondoa mipaka. Wako watatu nimewaona, na nguvu za Mungu zinashuka juu yao sasa hivi ninavyoongea. Nguvu za Mungu zinashuka juu yao. Yes. Rikandarabasha. Ribosata. Na ninaona na malaika wako hapa. Malaika wako hapa. Na wauliza mna kazi gani? Wanasema ni saa ya kujilia nchi ya Kongo, ni saa. Ni saa ya majilio. Ni saa ya majilio. Oh, anapoijilia nchi anainua watu. Anapoijilia nchi anainua watu. Orobo sata. Yes, upako juu yako ndio. Yes, wale watumishi ndio wanarudishiwa vazi sasa. Wanarudishiwa vazi sasa. Wako wengi hawa. Haya, malaika walete ndio. Malaika walete, walete, walete ndio. Oh, ninaona macho ya kinabii yakifunguka, watu wakianza kuona, oh, kwa ajili ya taifa la Kongo. Oh, robo sata. Oh, yes, wanapokea upako, wanapokea. Ninaona macho ya rohoni yakifunguliwa sasa, yakifunguliwa sasa. Oh, robo sanda handandandandorosa ikokorandia. Oh, ikikamandora. Oh, robo sakanda rabosh. Waleteni. Yes, asante mchungaji, asante mchungaji.
Hiki sio kitu kipya. Nitaomba wale wa protocol tunasaidia kuwaleta watu hapa mbele ili nguvu ya Mungu iwasaidie. Nyanyua mikono yako juu kwa Bwana, nyanyua mikono yako juu. Mpaka kule nyuma, nyanyua mikono juu. Yes. Nyanyua juu kabisa kama unanisikia, nyanyua juu. Funika macho. Yes. Ninaona nyoka, nyoka. Ninaona nyoka amejiviringisha kwenye kiuno. Kwenye kiuno kwa wanawake wawili. Namuuliza Mungu kwa ajili ya nini? Mungu ananiambia hawa wanawake wanatakiwa kuzaa watu wakuu kwenye nchi hii watakaosaidia taifa. Yes, upako juu ya hawa mama. Yes, wanapokea, wanapokea. Another touch. Yes, another touch. Ndio, haya malaika, mlete huyo mama, mlete huyo mama. Ndio, yes, tumbo lake linaachiliwa, tumbo lake linaachiliwa. Orobosika. Oh, anapokea mahali aliko, anapokea mahali alipo, anapokea mahali alipo. Yes, anapokea, anapokea, anapokea. Orobosika tarabasika. Nyanyua mikono juu kwa Bwana, nyanyua mikono juu. Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness, my God, God is you. Nyanyua tu mikono juu, funika macho yako. Waymaker, miracle, promise keeper, light in the darkness, my God, God is you. You are here, touching every heart. I worship you. I worship you. You are here. You are here. Oh, moving in this place. Oh, I worship you. I worship you. Waymaker, miracle, promise keeper, light in the darkness, my God, God is you. Nyanyua mikono juu mbele za Bwana. Nyanyua mikono juu kwa Bwana. Fuatisha kile nasema, fuatisha kile nasema. Nyanyua mikono juu, funika macho. Yes. Yes. Naona neema ya utumishi. Mafuta ya utumishi.
Amen.
Kuna watu wengi upako utawashukia usio wa kawaida. Yes. Yes, wanaanza kupokea tayari.
Yes.
Hiyo neema naiona inaanza kutembea, inaanza kutembea. Kuna watu hawatazuia. Yesu anasema nina haja na wewe, nina haja na wewe. Ninaona wadada wawili wakipokea, wanapokea hiyo nguvu. Haya ndio Yesu, wasaidieni watu ndio wasiumie, mnamleta mbele ndio. Haya, mwingine anapokea, mwingine anapokea, ndio anapokea. Haya, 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 wale waombaji wanapokea neema, wale waombaji wanapokea neema, wale waombaji wanapokea. Kuna mama mmoja naona alikuwa mwombaji mkubwa sana, na alikuwa akiomba vitu vinatokea. Hiyo nguvu ya maombi inarejeshwa tena, anapokea, anapokea. Oh, upako unashuka juu yake kama shoti ya umeme, anapokea, hata zuia. Oh, robo korianda rabasata roboko, pokea, pokea, pokea. Yesu yuko kule nyuma, anapokea, hata zuia, hata zuia, hata zuia, hata zuia. Haya, malaika Walete, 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 ndio. Haya, haya, wako wengi wanapokea, wale waombaji. Haya, malaika walete, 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 walete. Haya, haya, wanapokea, wanapokea. Oh, hawatazuia. Ndio, kuna dada anapokea, kuna msichana anapokea, kuna msichana anapokea. Haya, huyo msichana anapokea upako juu yake, upako juu yake, upako juu yake, upako juu yake. Kuna msichana mwingine anapokea. Oh, wamezuia usiolewe, wamezuia usiolewe. Yesu anasema hawatazuia tena, hawatazuia tena, hawatazuia tena, hawatazuia tena.
Seigneur, merci.
Nyosha mikono juu, fuatisha haya maneno.
Merci Seigneur.
Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Sema kwa sauti, Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Asubuhi ya leo.
Asubuhi ya leo.
Napokea neema.
Napokea neema.
Sema napokea neema.
Napokea neema.
Mtu wa Kongo sema kwa sauti, napokea neema.
Napokea neema.
Sema napokea neema.
Napokea neema.
Tunapomaliza wote inua mikono juu, funika macho. Wote inua mikono juu. Nitahesabu 1, 2, 3. Ile mara ya tatu utaita kwa nguvu, utasema Yesu, alafu endelea tu kuita hilo jina, endelea tu kuita hilo jina. Nyorosha mikono juu. Yes. Mara ya kwanza, mara ya pili,